Akasema lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, siwezi mimi kusujudia kiumbe uliyemuumba kwa tope zilizovunda. Sasa ni tukio lililochukua muda mrefu na limesimliwa kwa sura na wasifu tofauti tofauti. Baada ya huo muda, mjadala kuwa mrefu, na huyo jamaa na kauli za kishujaa, ndo akahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufukuzwa katika rehema zake, kamlani. Qala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahbit minha, basi toka katika eneo hili, shuka, hupaswi kuwekwa hapa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, hupaswi wewe kwenye eneo hili wewe kuwa na kibri, hapana kitu kama hicho. Fakhruj innaka minas saghirin, toka kwenye eneo hili, kuanzia sasa wewe ni katika viumbe wadogo sana, heshima yako imeshuka, wewe ni mtu ambaye uko duni kabisa. Tafsiri inasema qala fahbit minha, Allah alimhukumu Iblis kwa kumwambia toka katika hili eneo. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema baba yetu Adam aliumbwa mbinguni, na zoezi la kupewa taarifa hizo malaika lilifanyika huko baada ya kuumbwa. Malaika wakaamrishwa wampe heshima, na baada ya zoezi lote kukamilika akatengewa eneo huko akae. Ndio hiyo janna aliyoambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna, wewe na huyo mkeo mtaishi kwenye eneo hili, ardhi hii kubwa ina mahitajio yote, nyumba za kukaa, chakula cha kutosha, maji tele, nguo za kuvaa, hakukuwa na shida, kama alivyoambiwa kwenye Suratu Taha, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, utaishi hapa na mkeo, hapa husikii njaa kwa sababu kuna vyakula vya kutosha. Wala ta'ra, wala huendi utupu, mna nguo za kutosha, hutokuwa uriana, utavaa. La tajua fiha, hupatwi na njaa hapa kwa sababu vyakula vipo in plenty. Wala tara, wala hukai utupu kwa sababu kuna nguo za kutosha, utastirika. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, na hapa upo mahala ambapo hupati kiu wala hamna joto au usumbufu wowote wa maisha, kwa sababu kwenye Suratul Baqara tumeambiwa Allah amemuumba khalifa, na khalifa ni mtu aliyepewa dhamana ya utendaji. Na ili apewe dhamana, mwenye kupewa dhamana kuna facilities lazima aandaliwe. Sisi tunapokea ma expert kutoka nje ya nchi, akifika hapa anapewa nyumba nzuri ya maana ya kukaa, gari la fahari la kutembelea jipya, facility zote muhimu anapewa ili afanye jukumu lake ambalo ndilo lililomfanya achukuliwe kwao aletwe hapa. Na Allah khalifa wake huyu kampa facility zote za maisha, akamwambia hapa wewe utapata mahala pazuri pa kuishi, chakula chako, nguo zako, maji na mambo mengine yote yapo free of charge, hayana gharama. Akawekwa hapo kwa lengo analolijua mwenyewe aliyemweka. Lakini Iblisi kwa sababu kafanya kosa, agizo la Allah lilikuja kwake. Yaani Allah kasema ihbit minal janna, shuka hapa katika hii janna. Fama yasihu wala yastaqimu wala yanbaghi an tastakbira an ta'ati, Kitu ulichokifanya hapa sio sahihi, anaambiwa Iblisi. La yasihu, si sahihi. Wala yastaqimu, wala si uamuzi wa sawasawa, haujanyooka uamuzi wako. Wala yambaghi, na kwa hadhi yako hukupaswa kabisa kufanya kitendo ulichokifanya. Antastakbira, kuonyesha kiburi, antaati, mpaka ninatoa agizo ukakataa kutii agizo langu, hukupaswa kufanya hivyo. Wa amri, natoa amri unakataa kutekeleza amri yangu, hukupaswa kuwa hivyo. Wataskun dara qudsi, unaishi kwenye maeneo yenye utukufu wangu, alafu ninakuamrisha jambo unakataa. Unaulizwa sababu, badala ya kujitetea unatoa kauli za kishujaa. Haya yote ulioonyesha hapa hayakustahiki. Kwa hivyo fakhruj, toka katika hili eneo, yani kafukuzwa kutoka huko aje hapa ardhini. Innaka minasaghirin, wewe ni katika viumbe wadogo sana. Mwenyewe alijikweza akajiona mkubwa, kumbe kaonyeshwa kwamba wewe ni mdogo sana. Innaka minasaghirin, wewe ni katika wadogo mno. Yani innaka minadhalilina alhaqirina, wewe ni katika viumbe dhalili wachofu tu, haqiri. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wadhalika annahu lamma adhhara alistikbara, alipodhihirisha tabia ya kujikweza, alipoonyesha kiburi, albasahu Allahu dhulla, Allah alimvalisha udhalilifu. Alikuwa anaheshimiwa mpaka na malaika kabla ya tukio hili, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mchapa ibada sana, anafanya mambo anayofanya malaika. Lakini baada ya tukio hili hata malaika wakamdharau, sema kitendo alichokifanya hapaswi yoyote kufanya. Allah akamvisha udhalilifu badala ile hadhi aliyokuwa nayo. Wasaghar, na akamfanya awe mdogo badala ya kuwa alikuwa anaonekana mkubwa mtukufu. Faman tawadhaa lillahi, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, mtu yoyote anayeonyesha unyenyekevu kwa ajili ya Allah, rafaahu Allahu, Allah humnyanyua. Waman takabbara ala Allahi, na anayefanya kibri kwa Allah, wadaahu Allahu, Allah humshusha. We ukiwa na nidhamu, una heshima kwa wengine, mnyenyekevu, mtekelezaji, Allah hukupandisha. Lakini ukawa na tabia ya kibri, ubabe, Allah hukushusha. Ndo kanuni yake. Qala, kasema Iblis baada ya kuhukumiwa atoke eneo hilo tukufu, hapaswi kuwekwa huko, ashuke hapa ardhini. Qala, kasema anzirni ila yaumi yubathun. Kwenye aya nyingine zinasimuliwa angalau wanatumia neno la heshima. Qala rabbi, husema ewe Mola wangu, anzirni. Lakini angalia hapa akatumia amri tu, anzirni ila yaumi yubathun, nipe umri mrefu nibakie mpaka siku watakayofufuliwa watu. Kauli ambayo kama alikuwa anaweka ujanja wa kwamba yeye asife, awepo tu maisha duniani hapa na yaendelee aunganishe na maisha ya akhera, asife. Maana siku watu wanafufuliwa hakuna tena kufa. Kwa hiyo kasema anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Yeye wala hakushtuka wala hakujali kuambiwa umepoteza cheo na hadhi yako, shuka, wewe ni mdogo kuanzia sasa. Wala hakujali, kakubali amuzi hilo, lakini hayuko tayari kutekeleza alichoagizwa. Kumpa heshima Adamu, aonekane Adamu mtukufu kuliko yeye, hili kalikataa. Sasa ana mtego mwenyewe wa kuomba muda mrefu wa kuishi.
Qala, kasema anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa watu. Istadraka al-la'in, alifahamu huyu mal'uni. Fatalaba min Allahi al-imhala, kaomba kwa Allah muda, aongezewe muda mrefu wa kuishi, ila yaumi al-ba'thi, mpaka siku ambayo watu watakuwa wanafufuliwa. Liyanjua min al-mauti, lengo lake alitaka kukwepa kifo, awepo tu yeye maisha yote ya kuwepo kwa ulimwengu mpaka yanakuja yale mabadiliko, awepo tu mpaka Allah analeta vitu vya kudumu, yeye yupo. Wanafufuliwa waliokufa, yeye yupo. Lianna yauma alba'thi, kwa sababu hichi kitu alichoomba siku ya kufufuliwa, la mauta ba'dahu, baada ya zoezi hilo hakuna mauti tena. Kwa hiyo katega mtego hapo, anahisi kama huyo anayeongea naye anaghafilika, baadhi ya mambo huwa yanampita pembeni. Kwa hiyo akamwambia hivyo, anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda wa kuishi mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa. Faajabahu Allahu biqawlihi, Allah akamjibu kwa kauli yake, qala innaka minal munzarin, wewe ni katika watakaopewa muda, nakupa muda wa kutosha. Hapa ndo iko hivi, lakini kwenye aya nyingine Allah humalizia kwa kumwambia ila yaumil waqtil ma'lum, innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, utapewa huo muda mrefu, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Utaishi kwa muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum, yani lile ambalo litawapata viumbe wote lazima na wewe ulipate. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo hupewi mpaka siku ya watu kufufuliwa, lakini utapewa umri wa kutosha, muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala Ibn Abbas, na amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, anzarahu, Allah akampa muda wa kuishi, ila nafkhati alula, mpaka pale litakapopulizwa baragumu la mwanzo, baragumu la fazaa la kuua kila kilicho hai, na yeye atakuwemo katika mkumbo wakati huo. Yani ni katika zile alama kubwa za kiyama. Itapopulizwa baragumu la kwanza, watu watakuwa wako hai, kama ilivyozungumzwa kwenye suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wanaonywa hawasikii, wanaambiwa wachukue tahadhari hawapendi, wanahamasishwa kufanya kheri kwa usalama wao wenyewe hawaamini. Sasa ma yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa sayhatan wahidatan, wanasubiri ule ukelele mmoja, taakhudhuhum wa hum yakhisimun, utakuja kuwachukua ukelele huo wakiwa wako katika activity zao. Walio sokoni wako sokoni, aliye dukani kwake yuko dukani, wavuvi wako baharini, wengine wako angani. Zama zetu hizi watu wanaruka, wengine wako michezoni, wengine wako kwenye uwanja wa vita. Yani harakati zinaenda za dunia kama kawaida. Kinakuja hicho kiama. Ukipigwa huo ukelele, dunia itakuwa iko kama kawaida, watu wako kwenye movement zao, lakini ukelele huo taakhudhuhum, utawachukua, wahum yakhsimun, wakiwa wako katika shughuli zao. Lakini ukipigwa tu, fala yastati'una tawsiyatan, hatopata mtu wa kutoa wasia, hawatohusiana kwamba ukifanikiwa kufika nyumbani, bwana muagize yule mwanangu mkubwa hivi hivi hivi, mwambie na mke wangu hivi. Hakuna nafasi ya kutoa wasia, wala ila ahlihim yarjiun, wala watu hawatoweza tena kurudi kwa watu wao kwenye familia zao. Huko huko uliko, ukipigwa ukelele huo ndo unamalizikia hapo hapo. Kwa hiyo wakati huo na Ibilisi ndo atakufa. Ibn Abbas anasema andharahu Allahu, Allah amempa muda mrefu wa kuishi, ila nafkhati alula, mpaka litakapopulizwa baragumu la mwanzo. Haithu yamutu alkhalqu kulluhum, kwa ukelele huo viumbe wote watakufa na yeye atakuwemo. Wakana talaba linzari ila nafkhati athaniyati, yeye alitaka apewe muda mpaka lipulizwe lile baragumu la pili la kufufuliwa watu, ili wakati huo kufa hakuna tena. Haithu yaqumu nasu lirabbil alamin, likipigwa lile la pili watu ndo wanafufuliwa, wanaamka, wanasimamishwa kwa ajili ya kukabiliana na hukumu zao mbele ya Mola wa ulimwengu. Fa aba Allahu dhalika alayhi, hili Allah akamkatalia la kuwa asife, hili Allah akamkatalia akamwambia innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum. Wa yuayiduhu al-ayatu al-ukhra, hichi tunapata maana yake ya kutusaidia kwenye aya nyingine. Qala fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, Allah alimwambia umejibiwa ombi lako, muda mwingi utapewa, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Unapewa muda mpaka siku na wakati maalumu, ukamaanishwa ndo huo wa baragumu la kwanza ambalo litafisha kila kilicho hai. Pana sababu zinasemwa za kupewa muda mrefu kiasi hicho. Huo muda labda wanapewa malaika ndo wanaishi mpaka dunia itakapomalizika, lakini binadamu na majini hawana muda kama huo, ila yeye kapewa. Baadhi ya wanawachuoni wanasema alipoambiwa fakhruj innaka minas saghirin, toka katika eneo hili, wewe ni katika viumbe wadogo dhalili, alifungua madai Ibilisi. Anajua kashalaaniwa, anajua matokeo yake kwenye ulimwengu ujao atakwenda kwenye adhabu, lakini kutekeleza alichoagizwa pia hayuko tayari. Kakomaa kiume, sema lolote utakalonihukumu sawa, lakini hichi ulichoniamrisha sitekelezi. Ndo aina ya kiumbe huyo Ibilisi. Sasa alilai nini? Alisema kumwambia Allah, Allahumma innaka almaliku alladhi la yajuru, Mwenyezi Mungu wewe ni mfalme ambaye huna rekodi ya dhulma, hudhulumu, ni mtenda haki muadilifu. Na sasa kwa kilichojiri hichi ndo ushani hukumu hivi mie kupotea kuangamia. Afaamali batilun, unamaanisha amali zangu zote nilizofanya tangu kupata uhai wangu mpaka hii leo ndo unazibatilisha kwa hichi kitendo kimoja? Umeniagiza agizo sikulikubali, ina maana kunilaani kwako kumefuta yote niliyofanya kwa ajili yako, unanidhulumu na wewe huna rekodi ya dhulma. Allah akamwambia la, sijabatilisha amali zako, na ni kweli mie sio dhalimu, lakini kwa maamuzi uliochukua na mimi hii ndo hatua mbadala niliyochukua. Hatua inayokabiliana na maamuzi yako ni hii. Lakini ili ulipike amali zako ulizozifanya kunifanyia mimi, salni ma shi'ta min umuri dunya utika jazaan lima sana'ta li. Una fursa sasa hivi, niombe chochote unachotaka katika mambo ya dunia huko unakokwenda kuishi, nitakupa, ili iwe ndo malipo yako ya ibada zote ulizonifanyia. Niombe mambo ya duniani huko, lakini akhera huna kitu. Baada ya kupewa hiyo fursa, la kwanza aliloomba likawa ndo hili, fa anzirni ila yaumi yub'athun, naomba unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa viumbe wako. Akapewa umri mrefu wa kuishi. Akaomba na mengine, Mengi. Naomba mimi niwaone waja wako hawa, lakini wao wasinione. Mpaka leo majini hatuwaoni kwa umbo lao, lakini wao wanatuona. Kaomba jengine, naomba huyu Adamu uliyemtukuza akizaa mtoto mmoja, mimi nipate wawili. Anatafuta namba, nguvu kazi. Akaambiwa na hilo umepata. Uko duniani wewe utazaa sana, idadi yako ya watoto wako itakuwa kubwa kuliko watoto wake Adam. Kapewa. Kwa hiyo majini ni wengi kuliko sisi. Sema tu falillahi alhamdu wal minna, hata wao pia wanatofautiana. Wako wengine wanamuogopa Allah kweli kweli na wanaogopa moto, wema waumini wacha Mungu, lakini wengine wanamfuata baba yao. Kama ilivyo kwa upande wa Adam, wako wengine ni wema, wanafata asili ya baba yao, wema, waaminifu, wanamcha Mungu, lakini wengine wanamfuata sheitani. Majini wamesema wenyewe, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, katika sisi wako wema bwana, wengine tunaogopa adhabu. Kwa hiyo hawako sawa, hawako tayari kumfata baba yao. Lakini watoto wa Adamu wako ambao wako tayari kuto kumfata baba yao, wanamfata shaitani. Kwa hiyo binadamu tuko wazuri na wabaya, na majini wako wazuri na wabaya. Kwa hiyo hili kaomba pia yeye awe na kizazi kingi kuliko Adam, akaambiwa na hilo umepata. Jengine kaomba, naomba unipe uwezo wa kuwakalia mbele yao, nyuma yao, kulia, kushoto, niwe na pawa ya kuwashawishi katika namna ambayo sitokuwa naonana nao, sitotumia kwao nguvu. Kapewa. Kwa hiyo akaambiwa la mwisho alilopewa la nyongeza, nimejalia nyoyo zao iwe ndo kituo chako cha kazi, ingia mpaka kwenye nyoyo zao. Kama kwenye masala ya simu kuna switch exchange, basi yeye ndo kakaa hapo. Moyo ndo chombo muhimu kwa binadamu, kinachopanga, kutoa maamuzi, kinazingatia mambo. Sasa yeye anaweza akachomoa hapa, akachomeka huku, akachomea huku, akachomeka huku, akakupa usome sivyo. Lile la kheri ukaliona wewe shari, ukalichukia, ukaliachilia mbali, na lile la shari wewe ndo ukaliona kheri, ukalipenda, ukaishi nalo. Ni ushawishi wa sheitani ambaye hajafanya mkutano wa hadhara akatuita akatuhutubia, wala hampigi mtu fimbo akikataa kumkubalia maagizo yake. Hana gereza, hana jeshi ambalo linatumia nguvu kuwalazimisha binadamu wafanye anavyotaka, lakini ana ushawishi wa siri, anadili na sehemu nyeti sana kwenye akili ya mtu, moyo wa mtu, akapanga na kupangua matokeo. Zuri akakuonyesha wewe baya, ukalichukia na ukawa huna wasiwasi kuachana nalo kabisa. Na baya akakupambia ukalipenda, ikawa kuliacha huwezi. Uwezo huo kapewa. Anafanya hayo ili iwe ndo keshajilipa ibada zake zote alizoziabudu kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya kuomba kwake muda, ana lengo la kuja kusema hawa uliowaonyesha kuwa watukufu kuliko mimi, mimi nitakuthibitishia hawa hawana utukufu. Kama mimi umenihukumia niwe ni kiumbe wa motoni, hawa nitaenda nao kwa wingi tu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, na kuthibitishia Allah, nitakwenda kujichukulia kwenye waja wako hawa uliowatukuza fungu kubwa la kutosheleza. Nitajifurahisha kwa kuwazoa kwa wingi, niende nao huko ulikonihukumu kwenda. Lakini kwanza kaomba, qala anzirni ila yaumi yub'athun, kasema Iblisi, Mola wangu nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Qala, Allah akamwambia, innaka minal munzarin, hakika wewe ni katika watakaopewa muda, utaishi sana.
Lengo lake likawa ndo hilo.